Aise. Mzee baba, kuna video ambayo ina trend.
Uwe social media.
Inasemekana kuna washikaji, na hii ni washikaji mashabiki wa Manchester United.
Mhm. To be specific.
Kuna hii story ambayo ina trend.
Aha.
Kuna hii story ambayo ina trend. Na inasemekana imetoka kwa mashabiki wa Manchester United. To be specific, I'm sorry.
Mhm.
Ambayo bwana wanadaisha kwamba bwana pale top 5 Liverpool, Arsenal, Manchester City, Newcastle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana, lakini sasa hii automatic nadhani ukimaliza number 5 bwana nafasi inachukuliwa na Tottenham.
Unaingia bado utaishia
Kwa hivyo tunapeleka timu sita.
sita ama hata kuna uwezekano sita, alafu ongeze za nini pia ongeze hizi Europa. So Europe in general za kwa timu karibia kila moja.
Mimi nasema UEFA.
UEFA sita.
Si tano. Mimi nilikuwa nadhani bwana ukimaliza number 5 bwana moja kwa moja nafasi yako inachukuliwa na Tottenham ambao wamequalify baada ya kushinda Europa.
Mm. Amna au wanaingia kivyao.
Sasa mashabiki wa Manchester United wanasema kuna timu moja pale ambayo itakuwa disqualified kucheza UEFA Champions League na watachukua nambari yao wakiwa namba 16.
Mm. Ehe. Ehe.
Eti either Liverpool, either Arsenal, Manchester City, Newcastle, Chelsea ama Tottenham Hotspur.
Ehe. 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 Ehe.
Kuna timu moja eti itakuwa disqualified bwana kulingana na sheria za UEFA na wachukue ile nafasi wakiwa namba 16.
Za FIFA. Ehe.
Hizi ni stories za jaba ama?
Ah, wanahoma au Manchester. Wanahoma.
Hizi ni stories za jaba ama?
Ah, hata ilijaba hizo hizo wanatafuna mkilifi hao. Sasa nasikia uchungu kwenye mdomo, wajua wazungumze nini. Ilishafanyika jamani, mkubali kwamba hampo popote, hampo UEFA, hampo Europa, hampo Conference League. Mwataka hamtaki, ndio hivyo.
Watabeba, lakini hawa wana nafasi nzuri ya kubeba ligi next season kwa sababu hawa concentrate na either UEFA Champions League, hawacheze bwana Conference League, hawachezi Europa.
Wapi? Si Yoga wanasema hivyo. Ehe.
Hao ni EPL, bwana Carabao Cup na FA.
Ehe.
Kwa hivyo wana nafasi, wachezaji watakuwa na nafasi nzuri ya kupumzika. So wana nafasi ya kubeba league next season.
Uongo mtupu. Uongo mtupu. Kwani kama amekushinda ya juu, haya kawia.
Ama nicheze ngoma ya Juma Nature.
Tatu.
Hii hali sasa imekuwa ngumu, inafaa tukajifunze roho ngumu. Washabiki wa Manchester, kila nikitazama na kunywa sumu.
Okay, J Nature bwana.
Manchester, hii hali sasa imekuwa ngumu, inafaa tukajifunza roho ngumu.
Lakini nadhani pia lakini tumewaingilia sana bana Manchester pia, ama pate msemaji wao pia aje, kwa sababu watahisi kana kwamba
Kwa hivyo tuachane nao, tuachane. Uba hapa hakuna shabiki wa Manchester isipokuwa maybe huko nje mashabiki.
bana. Mashabiki wako nje.
Hapa bahari ni Liverpool, Arsenal.
Arsenali,
Hakuna shabiki wa Manchester United bahari.
hakuna, hakuna.
Aliyekuwa shabiki wa Manchester United alikuwa ni Babu Abdalla. Akasepa. So hapa tumebaki na
Akaenda zake. Lakini wengine hataki kujulikana timu zao. Wengine hawataki kujulikana. Najua hamna.
Manchester yuko sidhani.
Labda Momo.
Momo ni Arsenal.
Momo ni Arsenal.
Ama tumuulize boss Emma.
Mbele bosi.
Emma anakaa Manchester. Ile sura ni ya Manchester ile.
Asubuhi nimekaposa kwa amekasirika kweli.
Ile sura ni ya Manchester ile.
Ya Man U yule.
Mramba. Mramba au labda kaelenia kule kwao ina labda Demu Ropa United.
Hawana timu yote. Ama Rumba FC.